Jambo mtazamaji na karibu katika Medani. Naitwa Nuru AbdulAziz. Leo tunaangazia ujauzito, mambo yapi mwanamke anafaa kufahamu kuhusu kabla na baada ya ujauzito. Kipindi cha ujauzito ni moja ya vipindi vizuri sana kwa mama anayetarajia kupata ujauzito. Kipindi hiki huwa na shida mbalimbali ambazo husababishwa na mabadiliko ya mama katika nyanja mbalimbali za mwili wa mwanamke. Kuna mambo ambayo ukisikia mama analalamikia kipindi hiki ni kawaida, lakini kuna mambo muhimu ambayo ukiyasikia kwa mama mjamzito basi lazima uchukue hatua. Hii leo kwenye studio niko na Daktari Maureen Owiti ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi na ataweza kutueleza zaidi kuhusu kipindi hichi cha ujauzito. Karibu mtazamaji. Na karibu sana Daktari Maureen katika studio zetu. Tunaangazia tu kuhusiana na swala la ujauzito. Kumbuka mtazamaji, ukiwa na swali lolote uweze kutupigia kwenye nambari 0791478990. Naam, tukirejelea tukianza taarifa ni swali letu la kwanza ni kuhusiana na mwanamke. Kuna yule mwanamke ambaye labda kwa muda ama hajapanga kuwa na ujauzito. Kuna wakati ambao atakuwa tayari kuwa na ujauzito. Anafaa kuangazia mambo yapi kujiandaa au kuandaa mwili yake kupata ujauzito?
Okay, asante sana kwanza Nuru, na asante pia kwa watazamaji. Mwanamke akitaka kupata mimba ni mzuri sana, kitu ya kwanza aende aone daktari wake. Sababu ya hiyo ni daktari atauliza maswali kuangalia kwanza kwa familia ama ukoo kuna ugonjwa ambaye inaweza kuwa inapita kwenye ukoo ambaye inaweza kuwa kwenye mtoto, na pia kuna zile vitu zinaweza fanya mama hashiki mimba vizuri. Pia tunataka kuhakikisha ye mwenyewe hana ugonjwa kama zile za kawaida kama sukari, pressure, vitu kama hayo. Ndio kama kuna ugonjwa yoyote tunahakikisha tume control ikuwe vizuri sana. Hata hivyo unaweza pata mama ni salama, hana shida kwa familia, ye mwenyewe hana ugonjwa yoyote, lakini pia hiyo wakati tunatumia kuhakikisha ako kwa ile hali ya kushika mimba. So kuna ma supplements tunampatia ili mwili yake ikuwe mzuri. Supplement moja naweza kufanya pia mfano ni kama folic acid. Folic acid ni muhimu sana kwenye development ya, sijui tutasema vipi, nervous system, yani ubongo na spinal cord ya mtoto. Sasa ukikuta mwanamke hana levels kiasi ya folic acid, inaweza fanya mtoto apate shida. Ile na explain ni kama watu washaona wale watoto pengine wako na kichwa kubwa, maji imejaa kwenye kichwa ama kuna shimo kwenye mgongo. Hiyo ni uhaba wa folic acid peke yake. Na folic acid ni kitu rahisi inapatikana kwenye mboga, lakini mama akiongeza hiyo folic acid unapata hiyo uwezekano ya mtoto wake kupata hiyo ugonjwa itakuwa kidogo zaidi. So maneno kama hayo. Pia kuuliza kama anatumia pombe, anavuta sigara ama hizi dawa zingine za kulevya. Ndio tunamshauri aachane na haya maneno ndio mtoto pia akuwe na afya poa.
Kwa hivyo ni bora kwa mwanamke ambaye anatarajia kuwa anataka kupata ujauzito kuweza kupata folic acid kabla ya kupata ujauzito.
Yes.
Kwa vile wanawake wengi wanaelewa kwamba ni baada ya kupata ujauzito labda ndo unafaa kuanza kutumia tembe hizo au dawa hiyo ya folic acid.
Okay. Shida ile tuko nayo ni baadhi kubwa ya wanawake wanakuja tayari washashika mimba. Lakini kwa ukweli kama mtu anataka ile benefits ya hiyo folic acid anafaa kuanza kama minimum miezi 3 kabla hajashika mimba.
Na kwa wanawake hao ambao umetaja labda anatumia mihadarati, pombe labda, kuna hatari gani kwa ujauzito au kujiandaa kwake kupata ujauzito?
Okay. Sasa tukiona mtu anatumia pombe ama dawa za kulevya ama sigara, unaweza pata kitu ya kwanza risk yake ya kupata miscarriage, yani mimba kutoka iko juu kuliko wale wanawake ambao hawatumii haya maneno. Pia unaweza pata watoto, na sana sana tuseme kama pombe ama dawa za kulevya, watoto wanaweza pia kuwa wako wagonjwa. Pia unapata mtoto mwenyewe anaweza kuwa kama addict na hajazaliwa. So ni mzuri tumshauri Aache haya maneno, aende therapy, vitu ndio kila kitu ikuwe sawa wakati wa mimba.
Na iwapo mwanamke huyu hajaweza kupata ujauzito, anafaa kusubiri labda kwa muda gani ndo aweze kupata ujauzito, ama ni lazima tena arejelee hadi kwa daktari wake tena apate maagizo zaidi?
Tuseme kama natumia aache, ingekuwa at least kama minimum miezi 3 ndio aanze kutafuta mtoto.
Na wakati unaposhika mimba au unapata ujauzito, ni mambo yapi unafaa kufanya kama mwanamke ambaye ni mjamzito, ukitambua tu, wakati tu unapotambua kwamba wewe ni mjamzito?
Okay. Pia ukitambua tu wewe ni mjamzito, I think ile kitu kawaida ni unakosa damu, unajua uko na mimba. So pia ni mzuri sana apime pregnancy test, hakikishe kweli ni mimba, because kuna sababu zingine damu inaweza potea na si mimba. Pregnancy test ikiwa ni positive, ndio ni mzuri aende kwa daktari, ndio daktari pia wakati huo ataamua ni ile itafanya. Mimi binafsi, mama akija nitafanya scan. Na scan nafanya ile ya kwanza, kufanya ile tunaita dating. Dating ni kujua hii mimba iko na miezi mingapi. Kwa pia unapata wanawake wengi na sana sana wale damu haikuji vizuri kila mwezi. Wanaweza fikiri damu ya mwezi ilikuwa tarehe fulani, lakini ukiangalia mimba, ile kiasi ya mimba iko tofauti kabisa kuliko na scan. Na dating inafanywa vizuri ile miezi 3 kwanza wa mimba. Tutafanya kitu kama scan, pia tutafanya uchunguzi kuhakikisha kila kitu iko sawa. Kawaida kwa antenatal profile, tuseme protocol ile tunatumia kwa Kenya, tutaangalia vitu kama ako na virusi ya ukimwi, kiwango cha damu, kama ako na hii inaitwa syphilis, watu wengine wanafanya hepatitis, tunaangalia sukari, hiyo yote. Ndio tuweze kama tuseme, tunajua ni wale wanawake wako kwenye ndoa ama wale wanawake wanatafuta mtoto wako high risk sana kupata virusi ya ukimwi. So tutajua kama ako na virusi na tuanze kumpatia dawa.
Na iwapo mwanamke huyu amepata ujauzito, umesema uchunguzi huo unafaa kufanywa katika muda wa miezi 3 ya kwanza. Ikifanywa baadaye kuna tofauti yoyote?
Tofauti tu ni ukijua mapema unaweza anza, acha nipatie mfano kama virusi ya ukimwi. Yeah. Tunajua hatutaki mtoto pia ashike hiyo virusi.
Nazungumzia kuhusiana na swala la scan, uchunguzi huo kuangalia yani mtoto amefika size gani ama kiwango gani.
Oh, scan, scan, scan. Okay. Hiyo ni swali mzuri sana Nuru. Yes, kwa ukweli tunajua tunagawa mimba kwenye wakati tatu. Tuna hiyo first trimester, second trimester na third trimester. Sawa sawa. So tukifanya scan first trimester, ile tofauti tuseme kama tungepata mwanamke anajua kamili tarehe zake. Sawa sawa. Na tukipiga scan ile kosa, kwa sababu hakuna kitu inaweza kuwa exact, tarehe yake pia inaweza kuwa inakosa, scan pia inaweza kosea. Sawa sawa. So tukiangalia wale wanawake damu yao inakuja vizuri, kila kitu iko sawa na ako na hakika kabisa na tarehe zake, ile tofauti ya tarehe zake na scan inakuwa tu wiki moja. Tukienda kwa ile trimester ya pili, sawa sawa, unapata hiyo wakati inaongezeka inakuwa wiki 2. Tukienda kwa ile trimester ya tatu inakuwa kubwa zaidi, wiki 3. So kumaanisha mtu akikuja kama ako karibu kujifungua, amesahau, na utakuta wakati huo tayari ashasahau aliona damu mara ya mwisho lini. Ukipiga picha, picha itakuambia tarehe, lakini hiyo tarehe inaweza kuwa mbele na wiki 3 ama nyuma na wiki 3. Huwezi kuwa na hakika hiyo tarehe iko kamili kabisa. Ndio tuseme ile scan ya kwanza lazima ufanye haraka iwezekanavyo ndio uwe hakika na tarehe ya yule ya mtoto.
Na mtazamaji, kumbuka kwamba ukiwa na swali lolote utaweza kutupigia kwenye nambari 0791478990.
Yeah.
Naam, tukiendelea daktari, katika mwezi wa kwanza hadi tatu mwanamke mjamzito anashauriwa kuwa mwangalifu sana au zaidi katika wakati huo. Sababu haswa ni nini?
Okay. Hiyo miezi 3 ya kwanza ndio wakati kila kitu inajitengeneza kwenye mtoto. Mtoto anaanza ni sel kamoja tu. Sasa kutoka hiyo sel moja Ina divide ikuwe kubwa, unapata ubongo, unapata moyo, unapata viungo vingine za mwili. Sa ukipata unatumia dawa ama chakula ambayo inaweza cause shida. Shida zote zitafanyika hiyo wakati. Ndio tuko taratibu kuangalia ni dawa gani anatumia, ni kitu gani anatumia, ndio mtoto asijitengeneze akiwa na kosa, atoke mtoto mwenye ako na afya na viungo vyake vyote viko salama.
Na mwanamke mjamzito anafaa kuangazia ishara gani wakati wa ujauzito ambazo zitamueleza labda ujauzito wake uko katika hatari?
Okay, tuseme kwa miezi 3 wa kwanza, ile kawaida tunajua ila atasikia maumivu kwenye tumbo au ataanza kutoka na damu. Ndio akiona hivyo tunajua hiyo mimba kuna shida. Ndio ikiwa iko hivyo lazima aende aone daktari tujue kuna shida gani.
Kuna dalili labda zingine zozote kati ya muda huo wote kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa 9, kando na kutokwa na damu?
Okay, mpaka mwisho wa mimba. Okay, tuseme nimesema kwanza kwanza ni hiyo miezi ya 3. Tumesema ni bleeding ama kuumwa na tumbo. Kuumwa na tumbo itakuwa throughout, lakini pia tunajua wakati unaanza kupata uchungu wa
Na daktari, kidogo tuna swali kutoka Westlands. Wekesa, karibu sana. Swali lako ni lipi?
Halo.
Hello, karibu. Swali lako ni lipi?
Halo, siwasikii vizuri.
Unanisikia? Punguza sauti ya TV alafu utanisikia vizuri. Wekesa, unanisikia?
Halo.
Unanisikia? Naam, daktari, tuendelee.
Hata nimesahau nilikuwa nimeuliza nini.
Tunaangazia hatari ambazo mwanamke mjamzito.
Sawa, nimekumbuka.
Naam.
Asante sana Nuru. Sasa vile nilikuwa nakuelezea, uchungu sana sana mjamzito akiwa anasikia uchungu kwenye tumbo, hiyo sana sana inaweza kuwa ni kitu ya hatari, ila ikiwa wakati anapata uchungu wa kujifungua kwa wakati. Bora mtoto hajafika wiki 37, si mzuri mwanamke akipata uchungu because inaweza kuwa pia uchungu wa kujifungua na huyo wakati mtoto bado hajakomaa. Sijui kama mtoto anakomaa but it's okay.
Anakomaa.
Anakomaa. Sawa. Sasa wakati mwingine pia inaweza kuwa maji. Kuna ile maji ya mtoto. Hiyo ikipasuka pia inaweza onyesha tu kama mimba iko kwenye hatari. Pia wanawake wanakuwa na ukosefu wa damu, yani anemia. Anemia sana sana daktari akikuona akikuangalia anaona damu yako iko chini. Lakini mwanamke mwenyewe sana sana anaweza sikia kichwa lauma ana saa yote, ama anasikia kizunguzungu, ama pia akitembea na hema. Sa hiyo inamaanisha kuna shida ingine. Pia kuna hiyo ugonjwa wa pressure. Pressure sana sana watu wanaisikia kwa kichwa kuuma. So ukiona saa yote uko na headache, unatumia maji, unakula, kila kitu iko, umefanya kila kitu na bado kichwa lauma, enda uone daktari, tuangalie, uangalie pressure, vitu kama haya. So utakuta kama tukienda, mwanamke akienda clinic, saa yote tunapima, lazima tupime pressure yake, tuangalie na tumuulize ni danger signs gani ako nayo. So tayari tumezimention zote kama.
Naam daktari, tuko na Tobias kutoka Meru. Tobias, sijui kama unanipata. Karibu. Tobias. Tobias, punguza sauti ya runinga yako ndio tuweze kupatana vyema.
Halo, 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 nakupata. Halo, halo,
Naam, nakusikia. Karibu, nakusikia. Swali lako ni lipi?
halo,
Hello, nakusikia. Unanisikia? Naam, namuuliza swali lako.
nakusikia. Mimi nilikuwa na swali lingine tofauti kidogo kuhusu my wife. Huwa ni okay, hii monthly period yake haiishi na imemsumbua kwa muda mrefu sana, na nilikuwa naomba kama daktari anaweza tusaidia na mawaidha, ni nini tunaweza fanya, kwa sababu alienda hata akaona kana gynecologist akaandikiwa madawa, lakini bado imekataa kabisa kuacha. Na ina Inamuumiza sana, in fact imemfanya hata adhoofike afya na hali yake sio mzuri sana. So tulikuwa tunashangaa tutafanya namna gani. So nilikuwa naomba usaidizi ya daktari.
Naam, shukran sana Tobias. Naam, shukran sana kwa swali lako. Naam, daktari, umemsikia amesema kwamba mke wake ana tatizo la
Nimemsikia? Okay, sawa. Asante sana Tobias kwenye swali lako. Ile kitu ningesema, nimesikia umeenda kuona gynecologist. Sababu la mwanamke kutoka na damu muda mrefu ile haisimami ziko nyingi sana. Inaweza kuwa ni hormones, inaweza kuwa ako na saratani, na saratani inaweza kuwa ile ya endometrium ama ya cervix, ziko tofauti. So ni ngumu sana pia, sijui miaka ya bibi yako, so hiyo yote inategemea. So lazima mtu amwangalie ndio amsaidie. Vile umesema ameenda kuona gynecologist, pengine kama ni gynecologist just kuwa taratibu, wakijaribu, wakiendelea kufanya uchunguzi, lakini zile naweza kufikiria ni pengine either ni shida ya hormones ama ako na tuseme kama a lesion kwenye cervix ama endometrium. So anahitaji uchunguzi ndio tujue vile tutakusaidia.
Naam.
Asante sana.
Naam, tukiendelea daktari, tumeangazia hatari hizo. Kando na hayo, kuna tatizo la mwanamke mjamzito kutapika kila wakati, kupata kichefuchefu kila wakati. Kuna wale ambao huisha labda baada ya muda fulani, lakini kuna wale inazidi ikizidi kila wakati, na wakati inapozidi mwanamke anashindwa hata kula. Swala gani ama jambo gani linafaa kuangaziwa katika swala kama hili?
Okay. Hiyo ni kitu ya kawaida sana. Kwa wanawake wengi wanapata hiyo tunaita morning sickness ama sisi tutasema hyperemesis gravidarum, vitu kubwa kubwa kama hayo.
Morning sickness. Oh.
Kama mwanamke anapata ile ambaye haishi, kuna hata wale lazima walaze, wapatie maji, wapatie dawa ndio tuache kutapika. So kwa wanawake wengi akifika hiyo miezi ya tatu, zaidi ya 95% itaisha, lakini kuna wale wanawake wengine inaendelea, na utapata kuna shida zingine, pengine ako na ulcer, pengine ako na mimba ambayo sio sawa, pengine ako na mapacha, maneno kama hayo. So kila kitu inategemea. Tukipata mwanamke kama huyo, tunamfanyia uchunguzi kuhakikisha ni nini inasababisha na kwa nini hajaacha kutapika, lakini dawa ziko nyingi ambayo tunaweza kuwasaidia.
Naam, nakumbuka kwamba tunaelezwa kwamba mtoto anafaa kucheza tumboni kuanzia wiki ya 16 hadi wiki ya 25 hivi. Iwapo mtoto amecheza, ameanza kucheza vizuri, ikafika mahali hachezi tena kwa muda, kuna sababu labda hatari fulani kwa mtoto huyo, ama mwanamke anafaa kuwa ana wasiwasi wakati huo?
Okay. Sasa hiyo ni danger sign nyingine, na sasa hiyo danger sign inalingana na mtoto. Sawa sawa. So kawaida utapata yule mama amejifungua mbeleni ataanza kusikia mtoto akicheza hapo wiki 16, 18. Yule ni mara ya kwanza ataanza kusikia from huko between 18 hapo wiki 20 hapo. Na tukiona mpaka hapo 28 weeks, utamsikia tu mara kwa mara, si kitu iko very distinct. Lakini akifika wiki 28 anafaa kuwa kuna pattern ile mama anajua vile mtoto anacheza. Ndio huwa tunawashauri, ukiona mtoto hachezi vile umezoea, hiyo sasa ni danger sign. Sasa ile swali umeniuliza ni sababu gani? So kwanza ile ambaye inashika watu wengi sana inaitwa cord accident. Yani sijui hiyo cord inaitwa nini kwa Kiswahili, nimesahau. Ile umbilical cord.
Ya kumninia mtoto chakula na aha.
Sasa unapata pengine mtoto amejinyonga because akicheza inaweza fanya ikuwe knot, ijifunge ama ye mwenyewe ajinyonge na hiyo cord. Definitely kama imejifunga mtoto atakufia kwenye tumbo. Hiyo unfortunately haina kinga, ni kitu ni bahati mbaya, hakuna vile mtu angeza fanya. Sababu ingine inaweza kuwa ile placenta. Placenta iko na shida juu ya ugonjwa, ile iko common sana ni ile pressure ya mimba tunaita preeclampsia. Hiyo preeclampsia ni ugonjwa inafanya placenta haifanyi vile inatakikana.
Mtoto hapati chakula vile inatakikana, anakuwa ni mdogo sana kuliko ile miezi yake, na wengine pia wanaweza kufia tumboni. Sababu zingine pengine mtoto mwenyewe ako na shida ile congenital abnormalities ambayo inafanya hawezi kuwa vizuri, anakufia tumboni. Ugonjwa kama za sukari ama placenta itoke ile kwenye wall tunaita abruptio, mama aanze kutoka na damu. Hiyo yote inaweza sababisha mtoto asicheze vizuri, akufie tumboni.
Naam, kuna Leonard kutoka Limuru anauliza kuna vile labda tunaweza kujua jinsia ya mtoto na ni sababu gani hupelekea wakati ambapo unaelezwa kwamba jinsia ya mtoto ni fulani anapozaliwa ni tofauti ya kile ambacho ulielezwa hapo awali.
Okay. Asante sana Leonard. Najua watu wengi wanatukasirikia. Ile nasema mimi naambia caveat. Huwa tukiangalia ni mtoto wa kike ama mtoto wa kiume. Sasa tunaangalia ile external parts, zile sehemu za siri. Sawa sawa. So kuna signs tunaona kwenye ultrasound. Sasa kuna signs tunaona sasa tukiambiwa ni msichana. Sawa sawa. Hiyo kuna chance kama 5-10% umeambiwa ni msichana ikue atokeze ni mvulana. Na sababu ni kuna wavulana wengine wataficha ile sehemu yake hutaiona, na pia hiyo testis kwa wavulana wengine haishuki, daktari haoni. So unaona signs kama ni msichana kumbe ni mvulana. Ile ambayo inanishangaza ni ukiambiwa ni kijana, because kijana lazima tumeona zile viungo vya wanaume yote ya sehemu za siri kusema ni mvulana, lakini watokea pengine kuna kodi ilipita hapo inafanana, unafikiri ni hiyo nini ya kiume, lakini si hiyo, na unapata ni msichana. Lakini sana sana ile kosa inatokelezea zaidi ni ukiambiwa msichana unapata mvulana. Ile opposite bado inatokelezea lakini si frequent. Kama ukiambiwa kijana, chances ya kuwa itakuwa kijana ni juu zaidi.
Naam, daktari, ukiweza kutueleza tu dalili za kumpelekea mwanamke kuweza kuelewa kwamba amefikia katika wakati wa uchungu wa kujifungua, dalili hizo ni zipi anafaa kuangazia?
Yeah. Okay, sawa sawa. Sasa dalili ya kwanza ni uchungu yenyewe. Sawa sawa. Sasa uchungu si kama uko na headache. Unajua ukiwa kichwa inakuuma inauma mfululizo haiachi. Uchungu wa kujifungua iko very very specific. Ni uchungu itakuja, itaenda. Itakuja, itaenda. Sa tuseme uchungu ukianza, itakuja dakika kidogo, pengine sekundi moja, pup, iishie. Inarudi baada ya pengine saa moja. Hiyo ikirudi, ile wakati wa uchungu inaongezeka. Pengine inaongezeka inakuwa sekundi 5, alafu inarudi baada ya nusu saa. Wakati ikiendelea inakuja.
Naam, daktari, anaelezwa kwamba Naomi kutoka Bomet ana swali. Naomi, karibu.
Asante.
Naam, tueleze swali lako. Naomi, unanipata?
Nakupata.
Naam, uliza swali lako.
Mi sasa niko na mtoto. Nakupata.
Eleza tu, nieleze.
Niko na shida, niko na mtoto mmoja. Nimejifungua miaka 4 na nusu imeisha. Sasa ningependa kuzaa mtoto mwingine lakini sijafanikiwa.
Labda umpata kumwona daktari.
Sasa nilifanya family planning ya sindano kwa muda wa miaka 3 na nusu. Nilienda nikamwona daktari akanipea tembe za kumeza siku 21, lakini sijafanikiwa kuwa na mimba.
Naam, shukran sana, shukran sana. Naam, daktari, kando na swali hilo ambalo utaweza kulijibu, kuna yule ambaye pia anauliza kupoteza au kupoteza mtoto katika muda huo wa ujauzito, Utachukua muda gani ili kuweza tena kushika mimba baada ya kupoteza mtoto?
Okay.
Na kuna mwingine pia anauliza mtoto wake amekuwa hachezi kwenye tumbo. Ameenda hospitali amefanyiwa scan, akaelezwa mtoto yuko sawa, lakini kuna vile anapata maumivu na pia bado mtoto hachezi. Kuna sababu? Labda ukitupa tu majibu hayo yote ndio tuweze kutamatisha.
Okay. Sijui nianze na swali ya
Swali lake, mwanze na swali lake.
alikuwa anaitwa Laura.
Laura.
Okay, sasa.
Kutoka Bomet.
Okay. Laura kutoka Bomet, asante sana kwenye swali lako. Kitu ya kwanza ningesema bado uko na haraka because umesema ulijifungua miaka 4 iliyopita, lakini umetumia family planning kwa miaka 3.5. Kumaanisha umekuwa ukijaribu kutafuta mimba kwa miezi 6 tu peke yake. Kama damu yako inakuja vizuri kila mwezi na unakutana na bwanako vile inatakikana, tunasema at least kama mara 3 kwa wiki. Tulia tu, kwa hii mwaka unafaa kuwa umeshika mimba. Mwaka ukipita na hujapata mimba, itabidi uone daktari. So ningekushauri kwa sasa usiwe na haraka, kwa utulivu utapata mimba. Asante. Swali la pili ni muda gani tunaweza kaa kabla kupata mimba kama tushapoteza mimba. Kawaida tunasema mwanamke abaki kama miezi 3 asishike mimba, lakini hiyo hakuna kama kuna madhara yote akishika mapema. Ile tunasema mwanamke akipoteza mimba kwake inakuwa stress nyingi sana, yeye mwenyewe anasikia vibaya. So hiyo wakati tunampatia tu, yani amalize hiyo huzuni, akuwe mwenyewe anasikia vizuri. Akishika mimba before the 3 months, si ati kuna shida, ni vile tu tungependa ashike mimba kama mwenyewe akona nguvu na anasikia vizuri. Swali la tatu, kucheza tumbo nyumba, kwenye tumbo.
Ilikuwa kuhusiana na mtoto kucheza tumboni ambaye
Sijui hiyo mimba iko na miezi mingapi. So vile tulisema, ikiwa mimba iko chini ya miezi ya wiki 20 na humsikia akicheza, haina shida. Lakini akiwa zaidi ya wiki 20, 24 na usikia akicheza, sana sana kuna shida pahali. Lakini ukifanya scan mtoto ako salama, hakuna vile zaidi tunaweza fanya zaidi ya hapo.
Naam, shukran sana daktari. Tuna maswali mengi. Swala hili ni swala ambalo ni pana sana, swala ambalo tukiweza kujadili tutajadili hadi kesho. Kwa hivyo kwa sababu ya muda tungeweza kutamatishia hapa, na shukran sana kuwa nasi kwenye studio. Kwa wote waliouliza maswali, tunatumai kwamba mmeweza kupata majibu yenu, si ndio?